Shule ya Star of the Sea katika kaunti ya Mombasa imefungwa baada ya walimu kadhaa kuthibitishwa kuambukizwa virusi vya Corona. Hali hii imezua wasiwasi miongoni mwa walimu, wanafunzi na wazazi. Francis Mtalaki ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Mombasa.
Na tupo hapa katika lango la shule ya upili ya Star of the Sea katikati mwa kisiwa cha Mombasa, na taarifa ambazo tumeweza kuzipokea kuanzia hapo jana hadi sasa ni kwamba shule hii, kulingana na ile barua ambayo tumeweza kuipata kama wana Citizen, ni kwamba imefungwa kwa muda. Hii ni baada ya visa kadhaa, visa visivyopungua vinne ambavyo vimeweza kuthibitishwa katika shule hii, na kulingana na pekua pekua zetu ni kwamba tunaarifiwa kwamba mwalimu mkuu, naibu ya mwalimu pamoja na walimu wengine wawili ndio wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya COVID-19 katika shule hii na kuilazimisha kwamba masomo yaweze kukatizwa kwa sasa. Basi katika sehemu hii wapo tunaweza kuchorea taswira ni kwamba shule hii, lango hili tumeweza kukaa hapa kwa muda mrefu, bado hakujaweza kufunguliwa. Hili ni mojawapo ya lango ambalo wanatumia sana wale ambao labda ni walimu wanaitumia, ama magari ya shule yanatumia njia hii kuingia. Lakini nikiweza kuangalia angalia kule ndani, naona magari yako kule ndani ya shule. Alafu pia ukiweza kusonga mbele upande wa pili, ndio wasiwasi unaweza kuzuka iwapo mpiga picha wetu Patrick Kanga anaweza kukuonyesha pale kwamba ni shule ya msingi ya Star of the Sea, Star of the Sea Primary School. Sasa hapa ndo kuna kizungumkuti, manake baadhi ya wazazi ambao labda wako na watoto wao katika shule hii ambayo imepokana hapa ya Star of the Sea, shule ya msingi, sasa wameanza kuingia wasiwasi, kuingiwa na hofu, manake katika kila siku wanaingia na kutoka katika shule hii, na sasa wanahisi kwamba labda swala hili lisipochukuliwa na umakini mkubwa, huenda pia wale wanafunzi na walimu na wale wanaofanya kazi katika shule ile ambayo kuna ukuta tu umeweza kuwatenganisha, huenda pia wakaambukizwa virusi vya COVID-19. Na wengi wao wanalalama, wanataka sasa itakuwaje? Maanake wengi wanasema labda ni vizuri pia ile shule nyingine iweze kufungwa, maanake kumekuwa na wasiwasi. Hivyo basi ndio taswira iliyoko kwa sasa, lakini pia tunaarifiwa katika shule nyingine ya Tononoka kuna baadhi ya watu ambao wameweza kuambukizwa virusi vya COVID-19. Hizo ni taarifa ambazo tutazidi kuziangalia na kuzidhibitisha, lakini kwa sasa bado hatujaweza kudhibitisha kamili. Na wengi wanasema kwamba wanahitaji suluhu ya haraka, Wizara ya Elimu kujitokeza na kusema ukweli ni wapi na wapi tunasimama kuhusiana na virusi vya COVID-19 na hususan katika shule hii ya upili ya Star of the Sea, na pia majirani wao ambao baadhi ya wazazi wamekuwa wakilalamikia kuanzia hapo jana baada ya taarifa kuibuka kwamba kuna baadhi ya walimu ambao wameambukizwa virusi vya COVID-19. Pia wengi wakisema kwamba wanahitaji wale wanafunzi ambao walikuwa hapa kama ni wale watahiniwa waweze kupimwa na matokeo yao kutolewa kwa haraka ili waweze kujua hali yao. Pia kizungumkuti kingine ni kuhusiana na kwamba wazazi wataweza kupimwa, watapimwa saa ngapi na majibu yao yatoka saa ngapi ili kuweza kudhibiti kusambaa zaidi kwa virusi hivi vya COVID-19. Kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Francis Mtalaki na hii ni Runinga ya Citizen.